Nzuri. Sawa. Yanga, yani Yanga ajiandae kwa kipigo. Anakutana timu namba 7 kwa ubora Afrika. Anakutana na wachezaji wa viwango vikubwa Afrika. Kuna watu wamezaliwa upya. Kuna Onana kazaliwa upya pale. Kuna Miquissone kazaliwa upya. Kuna Phiri ana hasira. Baleke ana hasira kukosa magoli. Kuna kazi kubwa atakutana nayo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, jina langu ni Nicholas. Nimefika eneo hili la Kagera kuzungumza na shabiki huyu wa Simba Sports Club. Atajitambulisha jina lake ni nani? Na yeye mwenye akili hapa kwamba kweli ni mshabiki wa Simba ama la. Kaka, habari yako?
Aisee, habari nzuri, habari za kazi.
Salama kabisa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Abduli Mateleka, mkazi wa Magomeni Kagera.
Mkazi wa Magomeni Kagera.
Ya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba kindakindaki. Jana tuachane kwanza habari za Simba na Yanga. Jana timu ya taifa imeweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Misri na Taifa Stars imepoteza kwa jumla ya bao 2-0. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza ni wapongeze wachezaji. Wamecheza mpira mzuri, wamejitahidi sana kucheza na timu kubwa kama ya Misri. Misri kwenye michuano ile ya AFCON wamechukua mara 7.
Mara 7.
Misri fainali imefanyika kwao mara 5 ya AFCON.
Mara 5.
Kwa hiyo Misri ni timu kubwa kwa Afrika mpaka dunia inajua. Kwa hiyo timu ya Taifa Stars kupigwa 2 na timu ya Misri 2-1, wamejitahidi sana. Na naweza nikasema tumeprove na kwenda tunaelekea vizuri kwenye AFCON.
Sasa unasemaje imeimprove? Bora ingepata hata labda sare, ingekuwa labda 1-1 au 2-2 au ingekuwa suluhu kuto kufungana. Sasa unapoteza bao 2-0. Hiyo imekaa sawa, afu unaenda kucheza mashindano makubwa kama AFCON.
Kuna mtu amepigwa 6-1 juzi. Kwenye michuano hiyo ya kujiandaa kwenda AFCON kapigwa 6-1 mtu. Kuna mtu kapigwa 7, kuna mtu kapigwa 3 bila. Sisi tukufungwa bao 1 bila na timu kubwa kama ile, tunasema tumejitahidi. Miaka ya nyuma tulikuwa tunabuza buza mkia, lakini sasa hivi tumeprove, tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji, wamejitahidi, wamejituma na mwalimu ameona pa kuanzia wapi kwenda AFCON.
Sawa sawa. Watani zako Yanga jana Zanzibar imeweza kupoteza mchezo wa robo finali wa Kombe la Mapinduzi mwaka 2024 kwa jumla ya bao 3-1 dhidi ya APR. Lakini kabla ya hiyo mechi nyinyi kama Simba mlicheza na hiyo APR mechi yenu ya mwisho kwenye kundi lenu na hamkuweza kupata matokeo kwa maana ya mlitoka suluhu ya kuto kufungana 0-0. Msemaji wa timu ya Yanga Ally Kamwe akatamba kwamba anakwenda kuifundisha Simba namna ya kuicheza na APR na kupata matokeo. Lakini jana imekuwa tofauti. Hilo unasemeaje hilo?
Kwanza ndo Ally Kamwe ajue kwamba APR ni timu kubwa. APR sio sawa na timu alizocheza nazo yeye akazifunga 5-3. Tofauti. APR haijavuka bahari. Kwa APR imekuja imepanda ndege. Imekuja kule Zanzibar kutafuta ubingwa wa Mapinduzi, haikuja kucheza. Ndio maana Simba imetoka nao draw, sio kwa bahati mbaya. Yaani wale wameprove, wanajua wanacheza na nani. Wanacheza na timu namba 7 Afrika. Kwa hiyo lazima waje kivingine. Na ndio maana wakafika vile tukatoa draw 1-0 na Yanga kupitia Ally Kamwe ndo akasema kwamba ngoja tuwafundishe Simba jinsi ya kuwamfunga APR. Kwa hiyo jana nimeona kweli amewafundisha Simba kwa kufungwa na APR.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa, shabiki wa Simba anasema APR imefundisha Yanga namna gani ya kucheza mashindano haya. Yanga walitamba kwamba wanaweza kuifunga APR ili watoe somo kwa Simba Sports Club, lakini imekuwa tofauti. Yanga ameweza kupoteza kwa bao 3-1, na shabiki huyu wa Simba anatamba hapa kwamba APR ni timu bora na ndio maana wao wakatoa suluhu ya yani kwa maana ya 0-0, 0-0. Tuendelee kuzungumza naye hapa. Ally Kamwe afanye nini sasa?
Ally Kamwe kilichobakia ni kulialia tu. Hana hoja tena nyingine, ataongea hoja gani sasa pale? Kashavuka bahari kauli zake Jangwani. Kilichobakia pale Ally Kamwe atalialia tu, oh najua tumefungwa, tumetoka, sijui nini. Sisi hatuhitaji maneno mengi. Tunahitaji kuchukua Mapinduzi, tuongeze ile ngao ya sana tulichukua kule Dodoma, nani Tanga, na sasa hivi tunachukua Mapinduzi, tunaweka pale makao makuu ya klabu ya Simba, tunasubiri ligi na klabu bingwa.
Una uhakika kwamba nyinyi mtaenda kuchukua kombe la Mapinduzi Cup?
Ya, na uhakika mkubwa.
Kumbuka kule kuna kigogo kama Azam, APR mwenyewe yupo na yeye anatamani kuchukua hiyo kombe.
Aoneshe kwamba yeye ni bingwa na umemsifia APR kwamba ni timu bora. Wewe una uhakika gani kwamba timu yako ya Simba Sports Club inaweza kuchukua ubingwa huu wa Kombe la Mapinduzi? Hali kujua kwamba mwenzako Young Africans ameweza kutolewa kwa bao 3-1, ni goli nyingi sana kwa timu kama Young Africans ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kucheza na timu kama Al Ahly aweza kutoa 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini jana yamemkuta. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza mimi nikwambie, sisi watu wa Simba, mfano mimi, upande mmoja leo inaniuma kutoka Yanga.
Kwa nini nakuma?
Tulimwandalia kipigo takatifu cha kulipa zile tano. Na ange tumepiga kipigo cha mbwa mwizi. Tushamwandalia makombola yake. Na jana tumemshusha mtu kifaa kipa tumekishusha.
Nakumbuka kama umechukua Agostino Okla.
Yule sisi tumemwacha. Kuna makapi mengi wanayo wao. Tumewachia makapi. Sisi tunachukua mchele wenyewe. Tumeleta kifaa kingine kipya kimetua jana, kimecheza na kimemzuia Cristiano Ronaldo. Unasemaje?
Mtazamaji anamzungumzia Babacar Sarr, mchezaji huyu kiungo namba 6 ambaye Simba wamemleta, unaambiwa huyu ni mkata umeme. Anatamba kwamba Yanga wanachukua makapi kutoka Simba, akimzungumzia Agostino Okla na wachezaji wengine ambao Simba wameweza kuwachukua kama Jonas Mkude. Hivi ni kweli nyinyi Simba mnaacha makapi
Sisi tukiona mtu atufai tunamwacha.
au pesa hamna?
Sasa wewe una pesa, mchezaji anayemzuia Cristiano Ronaldo tumemchukua kwa bei gani kama tuna pesa?
Lakini msimu huu ulivyoanza wa 2023 2024 katika ligi kuu hamjafanya vizuri na mkasema Mangungu atoke, Mangungu ajiuzuru, Mangungu anaharibu timu. Hapo vipi hapo?
Unajua kwenye siku zote mtu akifa haikosi sababu. Yaani kifo chochote kina sababu. Na ndio maana sisi tulikuwa tuna matatizo ya kitaalamu tu, mtu unajua kuna sababu zipo. Na ndio maana tulilose, lakini viongozi wa Simba sababu ni wasikivu. Wanasikia maoni ya wananchi, wanasikia maoni ya wachambuzi na maoni ya wanachama wao. Ikafika sehemu wakakaa sawa, wakatafuta nini suluhisho. Wakamvuta Benteke kaa pale, weka kikosi vizuri, kikosi kimekaa sawa. Mwenyewe nadhani moto wa Benteke umeuona. Wa idadi kaja amekufa mbili pale uwanja wa Taifa. Yaani tunaonyesha mfano tu kwamba tumerecover, tuko tayari kupambana kwa tunachukua ligi, klabu bingwa tunaingia nusu finali.
Lakini ulipigwa 5-1 dhidi ya watani yako Young Africans. Wewe ungewezaje kumpiga huyu Young Africans jana ulipe kisasi wakati wewe ulipigwa goli 5? Hizo 5 ungeweza kulipa wewe?
Ndio maana nimekuambia tumejipanga ipasavyo. Kujipanga kwetu sisi, yani nawashukuru viongozi wamejipanga, wamebadilisha benchi la ufundi, wamewapa wachezaji matumaini, wamewarekebisha wachezaji, kikosi kimekaa vizuri na tumeongeza usajili. Tulishapanga Zanzibar tukamtumbue na tumepiga kipigo cha mbwa mwitu. Tushajiandaa. Kutoka kwa Yanga si leo imetuuma upande mwingine. Upande mwingine tumefurahi tu sababu imetolewa Yanga.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba Yanga kukufunga goli 5, Yanga kukufunga goli 5 ilikuwa ni bahati mbaya ama kulikuwa na mambo yetu yale ya ubabu ubabu? Maana nyinyi unasikia mwenzio anasema hapiti getini anapita mlango mwingine. Hao ndio mambo yale, ndio maana ulifunga goli 5.
Ile ilikuwa mlungu chibidu. Wa mbele akanyuma, wa nyuma akambele. Mlungu.
Ina maana gani? Mlungu Chubiru maana yake nini?
Maana yake wa mbele wanakaa mbele, wa nyuma wanakaa nyuma. Mlungu chibidu. Mungu anagusa tu.
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo sisi tunasema yaliyotokea limeshatokea. Tunajali tunajaji yajayo. Kwamba tunategemea sasa kufanya vizuri. Kwanza klabu bingwa tuingie nusu finali. Ndo target ya Simba sisi. Tuingie nusu finali sababu si robo tushazoea. Robo sasa Ijumaa kula biliani tu tushazoea sisi.
Wenzao walicheza finali
Finali ya nini?
ya Afrika.
Kwani Simba kucheza?
Mwaka gani ulicheza?
Ulikuwa hujazaliwa ni mwaka 93. Au mwandishi ulikuwa hujazaliwa mwaka 93?
Nilikuwepo.
Sasa kwa nini useme wao walicheza finali?
Sasa wao wanasema wewe hujacheza finali, wao wamecheza finali.
Sasa wewe mwandishi waambie wewe sasa tumecheza mwaka 93 tujacheza, wewe ndio waambie mwandishi. Si ulikuwa mshazaliwa? Waambie jamaa walicheza finali mwaka 93. Kombe lile lilikuja uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin, uwanja wa Shamba la Bibi mwaka 93 saa 10:15 lilipigwa mtanange pale na shahada zikavalishwa.
Na wewe ulichukua.
Sisi hatujachukua ubingwa.
Kwa nini hukuchukua?
Hatukuchukua sababu tumezidiwa.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, tunazidi kuzungumza na shabiki wa Simba akitoa ufafanuzi kuhusiana na Kombe la Mapinduzi na kuwapiga vijembe kama unaweza kutazama, anapiga vijembe watani zao Young Africans. Una mechi mbili mkononi. Una mechi ya Jwaneng Galaxy, una mechi na ASEC Mimosas. Jwaneng Galaxy kuna kumbukumbu kwamba alikutoa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa aggregate na ukashindwa kuendelea na mashindano. Safari hii umejipangaje kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy Unamdhibiti asikuharibie tena kama ambavyo alikuharibia. Ya Simba mnajipangaje?
Kwanza tuna hasira naye. Tuna hasira naye, akifika kwa Mkapa atoki kama Wydad alivyokuwa hajatoka. Yaani tuna hasira naye kubwa. Tuna kisasi, alafu tunataka kwenda nusu finali.
Na ASEC Mimosas
ASEC Mimosas mdogo wetu kashapita. Sisi hapa tunajua jinsi ya kupita pale kwake. Yaani yeye kasha prove. Hatuna sisi tunatumiza kichwa kwa yeye. Tunaumiza kichwa kwa Johannes. Tunahitaji point 3 za Johannes tuongeze pale. Alafu Asex mtu wetu yule tunaondoka naye tu.
Na mtani wako Young Africans ana kigogo wa bara la Afrika Al Ahly. Ana kigogo mwingine wa kule Algeria CR Belouizdad. Atamalizana naye hapa katika ardhi yetu ya Tanzania. Hizo mechi mbili kwa mtani wako unamtakia mema au unamtakia mabaya?
Mtoto wake nepi tu.
Mtoto?
Mtoto wake nepi.
Unamaanisha nini?
Ina maana hapo ashaisha yule. Hana pa kwenda tena pale. Wewe utamfunga Al Ahly kwake.
Al Ahly alitoa naye draw hapa katika uwanja wa Mkapa.
Sawa, utamfunga kwake.
Atatumia pengine mbinu zako zile ambazo wewe kule alishindwa kufunga, ukatoa naye draw 1-1. Pengine anaweza kumfunga Al Ahly kwake katika uwanja ule wa Cairo pale. Inawezekana kwa sababu wewe ulitoa naye sare pale pale, anaweza kutumia mbinu zako.
Yaani wewe kumfunga Al Ahly kwake huwezi. Yaani Yanga hawezi kufunga Al Ahly kwake. Sawa? APR peke yake ameshindwa kumfunga jana. Atamfunga Al Ahly timu namba 1 Afrika. Atamfunga.
Lolote inawezekana katika football. Wenyewe unasema mchezo wa miguu una matokeo matatu, una kushinda, kushindwa na kutoa sare. Hilo inawezekana kwa Young Africans wakafanya matokeo na wakafanya maajabu.
Hivyo unavyoona kwa Afrika hii, Afrika hii, timu ngapi zimefunga Al Ahly kwake kwa shamba la bibi? Timu ngapi zinamfunga Al Ahly kwake kabisa kwa shamba la bibi kwa Afrika hii? Al Ahly imejipambanua, Al Ahly iko vizuri. Al Ahly iko vizuri. Sawa? Yanga yani Yanga ajiandae kwa kipigo uwanja wa Misri.
Wewe mwenyewe unajipanga vipi kuhakikisha kwamba unaleta heshima katika nchi ya Tanzania? Ikumbukwe wewe inamaanisha wewe Simba na mashabiki wenu wote na wapenzi wenu wote mnaonitazama, mliwa kupoteza na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tena kwa aibu, kwa fedha. Ulishinda ugenini 2-2, nyumbani ukapigwa 3-1, ukatolewa kwa aggregate. Jwaneng Galaxy yule yule anakusubiri kukufuata katika ardhi yako ya nchi yako. Unajipanga pangaje? Umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba aibu iliyotokea kipindi kile basi haitokei tena, na ukizingatia wachezaji wako sasa hivi inaonekana wanajituma sana kwenye kombe la Mapinduzi. Sijui anataka kusajiliwa, sijui anataka kumridhisha Abdelhak Benchikha ili aweze kusajiliwa na kubaki katika klabu ya Simba Sports Club. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza naonea huruma sana Johannes. Naonea huruma Johannes kwa sababu watakutana na kigingi. Watakutana na kipigo. Sasa Simba sasa hivi ya Benchika sio Simba kuichezea sana. Yaani sio Simba kuichezea, inakupiga ndani na nje. Sasa kama kipindi kile alikutana na kocha wa makipa tu akatoa draw. Leo anakutana nani? Na Benchika, kocha namba 3 kwa ubora Afrika. Anakutana na timu namba 7 kwa ubora Afrika. Anakutana na wachezaji wa viwango vikubwa Afrika. Kuna watu wamezaliwa upya. Kuna Onana kazaliwa upya pale. Kuna Miquissone kazaliwa upya. Kuna Fili ana hasira. Baleka ana hasira kukosa magoli. Kuna kazi kubwa atakutana nayo. Ana kiama kikubwa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media anasema Jwaneng Galaxy ana kiama kikubwa katika mechi ya marudiano dhidi ya Simba Sports Club. Vipi ASEC Mimosas? ASEC Mimosas ndo anaongoza kundi na imeonekana ni timu ambayo ni bora sana katika mashindano haya ya CAF Champions League katika group lako. Unajipangaje kwamba ASEC Mimosas yawezekana akakuzuia wewe usifuzu kwenda hatua ya robo finali? ASEC Mimosas unaenda kucheza naye nyumbani kwake, wewe ukiwa ugenini, yeye yuko nyumbani. Hilo unajipangaje?
Mimi ASEC anisumbui. Kwanza ASEC kashapata ana pointi 10, sawa? Kwa hiyo ASEC anisumbui. ASEC mimi ndo nitaenda naye. Ugomvi wangu mimi na ASEC kuongoza kundi. Kati ya mimi na yeye na ataongoza kundi. Ndio ugomvi mimi na ASEC. Lakini ASEC mimi anisumbui. Mimi hata ningetoa draw kwake whatever.
ASEC hakusumbui. Unawaambia nini mashabiki wote wa vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga na wapenzi wote wa Tanzania na wanaokutazama popote walipo kupitia Mnyasa Media katika swala zima la michezo nchini Tanzania, unawaambia nini?
Kwanza nawaambia Watanzania wote, dini zote, makabila yote, tuiombee timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Tuiombee timu ya taifa ifanye vizuri AFCON. Michuano inaanza tarehe 13. Kwa hiyo tuombe dua. Wenye imani zao mbalimbali waombe dua kwa staili zao tu.
Kuna kamati ile ya hamasa iendelee kuongeza hamasa ili timu ya taifa ikafanye vizuri AFCON. Pili, nawaambia Simba na Yanga. Tanzania bila Simba na Yanga kuna mpira. Sababu Simba na Yanga ndio vitovu vya mpira Afrika, Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo twende na utani, lakini twende kwenye mpira. Utani wa Simba na Yanga ubaki kwa utani, tukio kwenye mpira tufanye mambo ya mpira ili timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Sababu timu ya taifa ifanye vizuri, kuna wachezaji kutoka Simba, wachezaji kutoka Yanga, Azam na timu zingine. Kwa hiyo lazima tu wachezaji wetu wa ndani wafanye vizuri ili timu ya taifa ifanye vizuri. Kwa hiyo utani tubaki kwa utani kama utani, lakini tusividhoofishe vipaji na uwezo wa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani tuweke kama lulu kwa taifa letu, tusiwabeze. Kapombe kakosea unambeza, Tshabalala kakosea unambeza, tusiwabeze. Hawa ni lulu ya taifa letu. Tuvijenge vipaji hivi, vitatusaidia kwa timu ya taifa. Wenzetu leo wanasema tuna timu bora Morocco, Misri, wapi, wanavijenga, wanaviangalia vipaji vya watoto wadogo, wanawaandaa vijana wadogo ambao leo wanakuwa nuru na tunda la taifa la nchi zao. Kwa hiyo na sisi tuweke matunda kwa vijana wetu wadogo, tusiwabeze. Anapokosea unamuelekeza, usimbeze. Ukimbeza unamsifia mgeni. Mgeni ana nchi yake, hapa kaja kufanya kazi. Baleke kaja kufanya kazi, ana nchi yake. Tshabalala ndio nchi yake, hana nchi nyingine. Kwa hiyo lazima tuwaangalie watu wetu. Kwa hiyo nawaambia wapenzi na viongozi wa vilabu, tusiwabeze wachezaji wa ndani, tuwape heshima yao wachezaji wa ndani. Wa nje kuja kufanya kazi. Leo Mayele kwa
Yuko Pyramid ya Misri.
Kwa nini? Angekuwa Mtanzania singekuwa hapa. Lakini iko kwao, faida iko wapi?
Iko Kongo.
Hii akitu matunda kapata Faida kapeleka Kwa hiyo na sisi wazao wetu tuwape faida, tuwape matunda mazuri ili faida ije wapi?
Tanzania. Kongo. Tanzania.
Kama Mbwana Samatta, kina Msuva. Tuendeleze vile vile vipaji viendelee. Kwa hiyo nawaambia tu viongozi wetu waangalie vipaji vya wachezaji wetu wa ndani.
Asante sana. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza na shabiki wa Simba hapa maeneo ya Kagera. Ameweza kufunguka mengi, ameeleza kinagaubaga juu ya swala zima la kuwekeza kwa vijana wetu wa Kitanzania ili kutengeneza timu bora za ndani, kwa maana ya kuitengeneza vilabu vyetu ili viweze kutoa wachezaji waliokuwa wazuri na kupelekea timu imara katika taifa letu la Tanzania. Ameomba wapenzi wote na mashabiki wote na viongozi wa dini na kila imani kuitakia mema timu ya Tanzania Taifa Stars katika mashindano ya AFCON yanayoanza hivi karibuni. Nikuombe wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Mnyasa Media, usubscribe ili kupata updates mara tu tutakapokuwa live ama kuachia video zetu mbalimbali hapa hapa Mnyasa Media. Asante na ubaki nasi.